Ungana na mchambuzi wa siasa hapa nchini Thabit Mlangi juu ya maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya sheria ya vyama vingi vya siasa. Karibu Thabit, ili tuweze kujadili hili. Kabla hatujajikita katika hili moja kwa moja, kwanza tujue nini hasara na faida ya siasa zenye tija.
Kimsingi tunapozungumzia maslahi ya nchi au national interest tunazungumzia vitu vinne. Katika vitu vinne hivyo siasa ni kimojawapo. Tunazungumzia usalama, uchumi, ustawi wa jamii na siasa. Siasa ikiwa safi, maana yake ni kwamba inaondoa uwezekano wa kuwa na ule ugonjwa wa kawaida kwa mataifa yote duniani. Kila taifa duniani lazima liwe na ugonjwa wa ndani wa siasa na jamii, lakini ugonjwa wa siasa hasi zilizopitiliza huwa una tabia ya kusababisha uozo katika jamii husika, ambao unatamanisha mataifa jirani na mataifa mengine ya nje kuliona taifa hilo likiwa kama ni taifa zuri zaidi kulitumia. Na ndo sababu siku zote migogoro ya kisiasa inapotokea kwa hizi nchi zetu ambazo siasa sio tu ni ajira, lakini ni fursa ya wale watu ambao wana ugonjwa wa ndani kutaka kupata faida kubwa sana za ulua, wanapenda kuitumia siasa kwa maslahi yao binafsi. Lakini mara nyingi siasa imekuwa ni chanzo cha migogoro katika bara la Afrika, migogoro ya kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Migogoro mingi katika bara la Afrika limekuwa ni siasa. Ndio sababu unapoanza kuitatua migogoro ya kisiasa, swala la kwanza ambalo ni muhimu ni kufanya ule uchambuzi wa migogoro kwa kutumia mtindo huo, kwa maana ya vitu gani vinawaunganisha Watanzania kwanza kama pamoja, yani vitu gani vinaweka Watanzania pamoja bila kujali itikadi zao za kisiasa, lakini vitu gani vinawatenganisha Watanzania bila kujali itikadi zao. Lakini lazima pia uweze kujua chanzo cha ustahamilivu wa watu wa Tanzania ni kipi, ili uweze kufahamu kama watatanuliwa wana uwezo gani wa kuhimili. Na sisi kwetu hapa tumeona kama baadhi ya nchi nyingi za Kiafrika, mara nyingi sana ile resilience huwa haifui dafu kama watu wataweza kuhamanishwa katika imani za kidini au imani za kikabila. Kwa hiyo mara nyingi hivyo ni vitu ambavyo visipoangaliwa kwa kutumia uchambuzi huo ambao nimeusema wa tathmini ya athari za kisiasa, mara nyingi hizo siasa zinakuwa ni siasa ambazo sio nzuri. Na kama ambavyo nimesema, tunapofanya siasa maana yake ni kwamba lazima kuwe kuna mikakati. Mara nyingi siasa zinafanywa kwa kuegemea kigezo kikubwa cha mkakati ni pale unapotafuta limited resource. Limited resource maana yake ni ule uhaba wa rasilimali ambao vyama vya kisiasa vinapenda sana kuutumia kutafuta tija ya ushindani dhidi ya yule wanayeshindana naye. Na katika hizi nchi za Kiafrika na nchi nyingine duniani, uhaba wa rasilimali ni watu. Kwa hiyo sasa mara nyingi hata zile hutuba za kisiasa zimekuwa zinatolewa kimkakati, lengo lake likiwa ni kujaribu kuwapata hawa watu kwa wingi wao. Kwa hiyo sasa ni ndio maana aliwahi kusema hata Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, chanzo kikubwa cha migogoro katika siasa ni hotuba za chuki. Lakini ukiachilia mbali zile hotuba za chuki, lakini pia hata hotuba zinazotolewa kimikakati nazo pia katika nchi za Kiafrika zimekuwa ni chanzo cha migogoro mikubwa sana ya kisiasa. Na ndio sababu unaweza tu ukaona mara nyingi ni rahisi sana mtu kuonekana ni muhafidhina wa kisiasa. Ule uhafidhina hauji hivi hivi, unakuja kwa sababu amepokea hotuba ambayo kwa namna moja au nyingine imemuondolea uwezo wake wa kawaida wa kufikiri, ukampelekea katika ufikiriaji wa kihafidhina. Kwa hiyo sasa kilichofanywa na rais wetu Mama Samia ni kutaka kuangalia ni namna gani, kwa sababu siasa bora ni siasa ambayo inalenga kutibu hayo yote niliyoyataja, ili kuyaondoa, kuyasimamia, kuyabaini, lakini mwisho wa siku kuyafanyia tathmini ya kina na kuona namna gani unaweza ukapunguza athari zake. Kwa hiyo kuunda ile tume na kupokea taarifa leo, lengo lake hasa lilikuwa ni kutaka kukabiliana na athari hizo ili kuleta siasa yenye tija.
Naam, tunaona Tanzania imekuwa ni mfano wa kuigwa katika amani na utulivu katika nchi hizi za maziwa makuu. Ni vitu kama hivi vya kuwaleta watu pamoja na kujadiliana, hasa wadau wa siasa juu ya maoni, ndivyo vinaifanya Tanzania iwe imara katika swala la amani na utulivu. Na nini tija ya hili la leo?
Bila shaka unapokaa na watu pamoja, Utaweza kujua vitu vinavyounganisha na kuvijengea misingi imara. Vitu vinavyowatenganisha pia utavijua ili uweze kuviepuka, lakini vitu vinavyowaamanisha pia, vinavyovunja ile resilience utavijua. Kwa hiyo kukutana katika makundi kama haya, lengo lake hasa ni kujenga zile siasa ambazo mwisho wa siku hazitokuwa ni siasa zinazolifanya taifa lenu lionekane baya nje ya nchi, kwa sababu kama ambavyo nimesema, siasa ambazo zinatolewa hotuba za kimkakati mara nyingi zinakuwa zinalenga kutengeneza matendo ya kisaikolojia ambayo yanalenga kuleta uadui wa nje dhidi ya taifa lenu. Ndio maana nimesema huo ni uozo katika siasa ambao mara nyingi unakuwa ni shabaha ya mataifa ya nje katika kuingilia na kudhoofisha mataifa mengi ya Afrika. Kwa hiyo unapoleta mazungumzo, unapofungua milango ya watu kukaa pamoja, unapojaribu kusikia shida zao, unapojaribu kusikia matamanio yao, lakini pia na tamaa zao za kisiasa, na ukazifanyia kazi kwa kadiri ambavyo unaona inafaa, nadhani lengo lake kubwa ni kujaribu kuleta ule tunasema utengamano ambao ndio tija wa siasa zenye afya nzuri.
Shukrani sana Thabit. Huyo ni mchambuzi wa swala ya siasa hapa nchini.